Mara ya kwanza Zuchu ametua nchini Marekani kwa ajili ya show yake ambayo itaanza Novemba 18 na of course ni kesho. Sasa Zuchu bana ameshare video ambayo ikionyesha mapokezi ambayo ameyapata pale Houston, Texas nchini Marekani, ambapo tumeona kuna watu pale waliompokea wakampa maua, umeona, lakini pia ndinga ambazo zimekuja kumpokea pale. Nimeona kuna Cadillac Escalade kama ile ya Diamond Platnumz, alafu kulikuwa pia na fulani vikali sana, umeona. Sasa kwenye safari yake hiyo ameambatana na DJ wake ambaye anajulikana kama DJ Kid Lux pamoja na meneja wake ambaye ni wa kike yuko naye pale. Kwa hiyo Zuchu bana ataanza ziara yake hiyo ya kimuziki, yani show zake zitaanza siku ya kesho Novemba 18 pale Houston, Texas nchini Marekani, na ataendelea na sehemu zingine za Marekani ambazo amepanga kuperform kwenye show hiyo. Sasa mimi niko na video hiyo, nitakuwekea hapa utazame mapokezi yote ilivyokuwa Zuchu baada ya kutua nchini Marekani, na inaonekana demand ilikuwa kubwa, yani uhitaji wa Zuchu kwenda Marekani ulikuwa ni mkubwa, umeona. Unaona kabisa hapa ametujuza kwamba show yake ya kwanza ataifanya kwenye Royal Palace Hall ambayo iko pale Houston, Texas. Kwa hiyo inaweza kuwa ni sehemu fulani hivi kubwa tofauti na show zingine ambazo zimekuwa tukiona wanafanyia sehemu ndogo, lakini kwa upande wa Zuchu tutaona bana mwanzo wa show yake au ufunguzi wa show yake kule nchini Marekani utakumbukwe. Sio Zuchu tu, hata Mbosso alikuwa ametangaza ziara ya muziki kule nchini Marekani, lakini ninaona akairisha. Lakini acha tu nikujuze kwamba hata Alikiba kutokea nchini Tanzania yuko kule nchini Marekani, ambapo na yeye anafanya show zake kule, na mpaka sasa ameshafanya katika miji miwili, na mapokezi au litani imekuwa kubwa sana, yani amekuwa akijaza kwenye show yake bana. Diamond Platnumz mwaka jana alikuwa kule, the same time pia Harmonize alikuwa kule, mambo yakawa makubwa, umeona. Kwa hiyo demand ya wasanii kutokea nchini Tanzania kwenda kupiga show Marekani imekuwa kubwa sana. Nimeona jana Wizkid kutokea Niger amepiga show pale kwenye uwanja mkubwa sana ambao unajulikana kama Madison Square Garden ulioko pale New York City nchini Marekani, ambapo ali sold out. Unaambiwa uwanja huo bana una uwezo wa kubeba watu zaidi ya 25,000, lakini ali sold out peke yake tu, yani alimaliza tiketi zote za show hiyo, ina maana uwanja ulijaa kabisa, umeona eh? Rekodi za watu ambao waliwahi kujaza uwanja huo ni kama Jay-Z, Beyonce, umeona Doja Cat pamoja na wasanii wengine baadhi, sio wote wa Marekani, yani baadhi ya wale ma greatest of all time ndio waliwahi kuujaza uwanja huo, na this time around imekuwa kwa Wizkid. Hii ni mara ya baada ya Burna Boy, yeye mwezi wa tatu pale aliujaza uwanja huo na imekuwa zamu ya Wiz. Bana, kwa demand hii ya wasanii kutokea nchini Tanzania kupiga show nchini Marekani, huenda ikaongezeka na siku moja tukawaona kwenye viwanja vikubwa hivyo kama Madison Square Garden au O2 Arena kule Uingereza. Mimi ni Brands TZA, subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment. Zuchu huyu hapa hivi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.